Bwana, taifa la Mungu, mtu wa Mungu, sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. New Life ni ministry ya watu wengi ambao ni mimi na wewe hapo. Sasa bwana, ukienda kanisani umepelekwa na shida zako. Unaona bwana, ukienda kanisani umepelekwa na shida zako. Hakukuwa na sababu ya huyu mzee kujibu vibaya, hakukuwa na sababu ya huyu mzee kuongea na sauti ya juu. Unaulizwa, do you have a second wife? No. Mpaka unashtua watu. Ulipelekwa na shida zako kwanza wewe mwenyewe. Hakuna mtu alikuforce. Kwa nini huna hata respect tu? Wewe ni mtu wa wapi bwana? Mtu wa Mungu. Moja kwa moja tuende kwanza tukatazame tukio lilivyo, alafu narejea tena kwa ufafanuzi zaidi.
No second wife.
Did you have a relationship with another woman?
No.
My brother,
Ndugu yangu,
did your father have a relationship with another wife?
baba alikuwa na uhusiano na mwanamke mwingine?
They are old enough and mature enough.
Wamekomaa na ni watu wazima sasa.
Nikuulize swali baba.
Can I ask you a question, Father?
Nurse, ukiwa unapeana dawa kwa mgonjwa
When you are administering medication to a patient
na unamwekea kwa mdomo alafu anatema, how do you feel?
and then you put the medicine in the mouth and it spits,
You feel bad.
Ndugu yangu, nasikia uchungu vile unanijibu, na ndoa si yangu, watoto si wangu.
unahisi aje? Ninahisi uchungu sana the way you answer me. And it is not my marriage, the children are not mine.
Nasikia uchungu because I know
I feel a lot of pain kwa sababu najua
what will befall you.
kile ambacho kitakukumba.
I repeat, nguvu zitaisha, uwezo utaisha,
Ninarudia, you will lose your strength, you will lose your ability.
chochote kile ambacho mimi na wewe tuko nacho zitaisha.
Anything that you and I have will come to an end.
Safi kabisa, which is okay, which is fine, which is very important. Sasa taifa la Mungu, watu wa Mungu popote pale mlipo, naomba hii wafikie vizuri sana, especially wale watu ambao tuna imani moja, ambapo ni watu wa New Life, ambapo ni watu wa Higher Altar ya Pastor Ezekiel Odero. Iko hivi bwana, kwamba unapofika mahali patakatifu kama pale, unapofika eneo lako takatifu kama kanisa au madhabahu, japo tu kuwa na heshima, hata japo omba tu Mungu akupe staha ya uvumilivu ya kuweza kujibu kile ambacho unaulizwa. Waswahili wenyewe wanasema kwamba mgema akisifiwa huchutama. Unaona bwana, sasa hakukuwa na sababu ya mzee kama yule, kwa sababu huyu ni baba yangu kabisa, huyu anaonekana yani ni mzee wa umri wa baba yangu, kwa sababu hata ukijaribu kusikiza kijana wake pale ameulizwa na wife yake pia alikuwa kando pale. Sasa hiyo ni aibu ya jinsia gani? Mzazi mkubwa kama wewe unajibu kwa kejeli, unajibu kwa jeuri, Unashindwa tu kuomba tu hata ustahimilivu kidogo tu, na kuwa kama kuonesha tu umaturity kidogo, unaweza kuropokwa na unajibu kwa yani unajibu na nguvu. Angalia sasa matokeo yake, angalia sasa pasta alichokizungumza. Unaona bwana, na imani mtu wa Mungu, kama hujacheza sana mbali na World Evangelism TV, umeshuhudia hilo tukio kama lilivyo na umeweza kujua nini ambacho kimeweza kufanyika hapo. Hapa napitia tu juu juu kabisa kwa ajili ya kukufahamisha wewe ambaye bado hukupata nafasi. Pasta basi alizungumza maneno hapo mbele yake kwamba, na nataka nimnukuu, amesema hivi: hizo nguvu ambazo unazo ama hayo mambo ambayo, yani vitu vyote vinavyohusiana na majivuno, ipo siku zitaisha tu. Sasa neno kama hilo unatabiriwa na nabii mkubwa wa Mungu kama hivyo, baba yako wa kiroho, ambao umeenda pale kwa ajili ya kupata mambo ambayo unayahitaji, ambao unahitaji Mungu akutimizie, anakuambia neno kama hilo, instead ya kukupa baraka anakuambia neno kama hilo. Je, unaona kabisa utakuwa safe wewe? Watu wa Mungu, sometimes tutumie akili. Sometimes tutumie akili kabisa, especially hawa wazazi wetu siku hizi ndio wanatuangusha sana. Sisi vijana sasa hivi at least tuko kwenye mstari ambao unanyoka, maanake tukiambiwa tunafuatilia na tunatekeleza. Lakini wazee siku hizi mnatuzingua sana, yani mnatutoa kabisa kwenye reli kabisa. Sijui mnataka tuwaambiaje. Sasa angalia basi, sasa baba, mimi nataka nikuulize baba, ama niulize wewe mfuasi wa New Life kwamba huyo baba ameendea amechukua baraka kweli? Hata kama tu ni wewe kwa kufikiria, kuna baraka amepewa hapo? Alichokifuata kweli amekipata? Yaani hata kisaikolojia tu ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Alichokifuata amekikosa, bali amejibebea laana kwa ajili tu ya kiburi tu. Do you have a wife? No.
Haya bwana, mimi live from Mavueni huku, mimi nataka nikuachia assignment, mtu wa Mungu, comment chini hapo, tutajifunza pia. Comment chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sahihi, sisi tutakizingatia na tutakifuatilia na kitasaidia hata mtu mwingine pia akiweza kukiona. Live from Mavueni, Kilifi County, I'm out. Nawakumbusha kuna crusade inakuja tarehe 24. Hiyo sio ya kukosa, mtu wa Mungu. Sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Live from Mavueni, I'm out and God bless you. Shalom.